Tuna kikao hapa cha siku mbili kati ya maafisa kutoka serikali ya Malawi na Tanzania. Tutazungumza juu ya jinsi ya kushirikiana na serikali ya Malawi na pia jinsi ya kuendeleza rasilimali za pamoja kati ya Tanzania na Malawi, hasa uwezekano wa kujenga mtambo wa umeme katika mto Songwe. Lakini pia tutazungumza juu ya uwezekano au mipango ya kujenga njia ya umeme ya kuunganisha nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi. Na tunapozungumza kujenga njia za umeme za kuunganisha nchi moja na nyingine, tunazingatia hali halisi kwamba baadhi ya nchi zinaweza kuwa na uhaba wa umeme wakati fulani, wakati nchi nyingine ikiwa na umeme wa ziada. Kwa hiyo tunataka pale ambapo kuna upungufu wa umeme waweze kutumia faida ya kuwepo kwa umeme katika nchi nyingine na kuweza kusupply katika nchi yenye shida ya umeme. Sasa hivi Tanzania tuko katika hatua za mwisho kabisa za kuunga na Ethiopia, lakini tumeanza na tunaunga na Ethiopia kupitia Kenya. Tumeanza kwa upande wa kusini taratibu za kujenga njia nyingine ya umeme ya kuunganisha na Zambia. Tukiunga na Zambia tutakuwa tumeunga na nchi nyingi za kusini mwa Afrika. Kupitia mradi wa Rusumo tayari tumeunganisha na Burundi na Rwanda, na vivyo hivyo tuko kwenye mipango kuunganisha na DRC Congo, kuunganisha na Malawi kama hivi, kuunganisha na Msumbiji pamoja na mpango mwingine wa kuunga na Uganda. Kwa mkutano huu tutajadili kimahususi kabisa jinsi ya kuendeleza rasilimali ya mto Songwe kwa maana ya mipango ya kujenga mtambo wa umeme wa kuzalisha megawati 180 ambazo zitatumiwa na nchi hizi mbili.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.